إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. رمضان يكفيه شرفا أنه ركن من أركان الإسلام، ورمضان يكفيه فخرا أنه أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ورمضان يكفيه عزا أن الحسنات فيه تتضاعف. قال إبراهيم النخعي: ركعة في رمضان بألف ركعة، وسجدة في رمضان بألف سجدة، وتسبيحة في رمضان بألف تسبيحة، وصدقة في رمضان بألف صدقة. الرمضان بين الشهور كيوسف بين إخوته، فكما أن يوسف أحب الأولاد إلى يعقوب، فكذلك رمضان أحب إلى علام الغيوب. اختار الله رمضان من بين الشهور، وربك يخلق ما يشاء ويختار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu, msione kuongea kwa upole namna hii mkaona pengine kama hataki kusema au mapozi. Si chengine, ni njaa. Ni njaa wallahi. Waswahili wanasema njaa mwanaume. Ni njaa tu. Mbwembe zote zimeisha. Ukilinganisha na leo nilimsomea mtu ana majini. Majini. Hawa majini wakorofi ambao hawajasilimu. Nikwambie majini walosilimu. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Hao kuna bwana mmoja matatari, lakini ni mfupi sana, anaitwa Abdallah, anaitwa Abdullahi ibn Mas'ud, awwal man jahara bil Quran. Abdallah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu bi awsa'a abwabiha, kwa milango mipana ameingia katika historia ya Uislamu kwa jambo hili. Ni mtu wa mwanzo kusoma Qur'ani kwa sauti, kuwasikilizisha wale ambao hawapendi kuisikia Qur'an, Makuraish. Ilivyoshuka Suratul Rahman, Mtume akatangaza nani atakwenda kuwasomea makafiri na wao hawapendi, akasema ana ya Rasulullah. Mtume akitizama kimo chake, wanasema alikuwa mdogo, na si mdogo tu, ile miguu yake hata mkono una nafuu, mwembamba mwembamba kweli kweli. Yaani nikisema mfupi, kuna mfupi na kuna mbilikimo. Sasa yeye alikuwa wale wadogo kabisa, alikuwa kidanda kwenye miti ya mitende, anadanda danda kwenda kumwangulia Mtume msaki. Basi wanamcheka ile miguu, maana kuna watu wengine tabia zao kucheka wenzio, kama kasimamia mikono, umeona jamaa miguu ya vipi? Mtume akamwambia tadhakuna min saqaini Abdullah, kumbe mnacheka miguu hii ya Abdallah. Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali, hiyo miguu yake itakuwa mizito kuliko ule mlima Uhudi siku ya Kiyama. Mtu hapimwi nyama, anapimwa matendo. Akaenda kusoma Suratul Rahmani, Mtume ambia we usiende, kibao kimoja cha Abu Jahali ushakufa wewe. Asema naenda.
Alipofika kule akasoma kwa sauti Ar-Rahman, akawashwa kofi mpaka haoni mbele. Sasa huyu siku hizo Mtume akatangaza, kila akitangaza Mtume yeye, hata alivyorudi kashapigwa Mtume sasa, unaona bwana, mimi wakati nasema hivi najua atatokea mwenye nguvu, mwenye ndugu. Akipigwa hakubali, asema hebu nipeni huduma ya mwanzo nipone niende tena kusoma ya Rasulullah. Kila kitu anawahi, ndo maana ana uzito. Siku hizo Mtume akatangaza pale chini ya mtende pale kuna majini wanashuka sasa hivi. Jini. Majini vichwa vyao vina damu, maungo yao vice versa, kifua nyuma, magoti nyuma, visigino mbele, wana nywele, wanatisha. Jini macho yamepasuka hivi, yanawaka hatari, jini. Sasa mimi ar-rasulu thaqalain zuyina al-mashriqain wal-maghribain balagha ad-duja bikamalih kashafa ad-duja bijamalih wa azmat jami'a khisalih sallu alayhi wa alihi. Ar-rasulu thaqalain, mtume wa vizito viwili, majini na binadamu. Sasa muda mchache nimepata barua, wanakuja majini nikawasomee Qur'an. Mwamba nani twende majini. Na majini walillahi alhamdu wanaishi miaka 5000, 10,000, miaka 200. Waweza ukakuta kitoto cha jini kama umsikiti huu, kitoto hicho. Yuko Umar pale, nani twende kwenye majini sasa hivi pale, wanashuka kwenye mtende na mabawa yao. Umar akainama macho chini. Abubakar hivi, sitaki kwenda kuamsha vilivyolala huko saa hizi. Hata wale wanaotokewa na majini, yani jini hakutokei mpaka akuvae. Ndo ukienda chooni anakutokea, unaongea naye, ila baadaye akikutoka ndo unaogopa. Kumbe nilikuwa na jini, ustazi nisomee bwana, ananitokea live. Lakini asinge kuvaa, akikutokea unakufa hapo hapo, unakufa hapo hapo. Viumbe vingine hivyo wote wakachemsha. Abdallah bin Mas'ud asema ana ya we tena. Wale wanaosema sema watu, wewe mwenyewe mfupi fupi kama jini jini hivyo hivyo. Akaenda pale, walipofika chini ya mtende, Mtume akamcholea duara, akaambia kaa hapa kwenye duara, ole wako utoke, kaa hapa hapa. Billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Zinaanza kushuka Qur'an, likaanza kushuka jini la kwanza kubwa na mabawa na kifua chake likatua, vishindo si vya kawaida, ti. Likashuka jini la pili, jini la tatu, jini la 100, la 200, la 300. Jamaati hiyo ya miezi minne shekhe. Mpaka majini 12,000 wote wakasilimu kwa Mtume Muhammad. Yale yalivyoshuka pale, Abdallah atakatoke mbio, Abdallah bin Mas'ud kila akiangalia akitaka kutoka ona mjini ushashuka. Na kuna unaposhuka unandondokea nini mjini ushashuka pale. Ila akawa anasikia alharara, shiddatul harara, mvuke, joto kali. Mtume akazungumza nao majini wakaslimu. Allah sema falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kilivyoisha kisomo cha Mtume, kila mmoja akaenda kwa familia kuonya. Yani wanasema ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Hata Taurati washasikia zamani, kuna chengine baada ya Musa kimekuja. Musaddiqan lima baina yadai, kinasadikisha habari hizo. Musaddiqan lima baina yahdi ila alhaq, kinaongoa katika haki. Wa ila tariqin mustaqim. Wakaanza kupiga dawa kwa uchungu. Ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah, muitikieni Allah jamani, majini muitikieni. Wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni madhambi yenu. Mnakumbuka mliuana, kanat lijinni kabla linsani bialfai ama fasafaku dima fabaatha Allahu ilayhim jundan min almalaika fataraduhum min jazaili albihar. Majini waasi wanauana ovyo ovyo. Ndio maana wanasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran, Mungu kauchunga moto kauandaa kwa ajili ya binadamu na majini, hasa majini. Waliuana kabla ya sisi kuumbwa kwa miaka 2000. Walifanya vurugu, mauaji makubwa baina ya wao kwa wao, mpaka wakatumiwa maaskari wa kimalaika wakafukuza mpaka katika fuo za bahari. Wana mkubwa wao ana kiti chake katikati ya bahari, anakaa ndo anaowatuma wanakuja huku kutuingia vichwani majini. Majini wana sifa mbili, wana sifa za kibinadamu na wana sifa za kimalaika. Binadamu wana sifa ya kibinadamu tu, hawana sifa za kimalaika wala kimajini. Na malaika wana sifa ya kimalaika tu, hawana sifa ya kibinadamu. Majini sifa yao kama binadamu, wanaoana na wanazaa watoto na wana kabail, wanakoo 2000, wengine wanasema wanakoo 6000, kabaila shata wa min biladi shata, wana makabila mbali mbali na wanaishi miji mbali mbali. Majini hao. Sasa majini hawa walivyosilimu wakamalizana na Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, wakaagana nao wakaondoka. Mtume akamwambia Abdallah bin Masudi, mbona ulikuwa unahangaika sana rafiki yangu? Nilikwambia ukae hapa, nimekucholea. Akamwambia, ya Rasulullah, nilikuwa nataka feni, yani nilikuwa nasikia bonge la joto, kama kuna bonge la moto umewashwa, sasa naungua, alafu vile vishindo nilikuwa naogopa ile midude nikiiona, mimi nikaona sijui ni chape mwendo hapa. Mtume ambia, waila kaole wako wewe, yani vile nilivyokucholea ungetoa hata mguu nje ungeungua hapo hapo, ungeangamia na nuru ya majini, ungeteketea hapo. Ndio maana ninavyosema Mtume fahuwa bashar walaisa kabashar, Mtume ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado si kama mimi na wewe. Yeye hawezi kuunguzwa na nuru ya majini kwa sababu yeye ana nguvu kuliko jini, ana nguvu kuliko malaika Jibril. Na ndio maana siku moja alimtia kabali jini Mtume Muhammad, na hajafurukuta jini kabali tena huku anasali kabali. Mtoto wa kijini mmoja mkorofi akamwambia, namheshimu ndugu yangu Nabii Suleiman, wallahi ingekuwa si yeye ingekudhihirisha nikawaita watoto wa Maka wote wakuburuze humu. Ala, hujafundishwa kwenu kwamba kuna kina Muhammad? Hujafundishwa eh? Ambia samahani. Sasa hawa majini wakaendeleza haki haki. Baada ya muda mchache, kuna kitabu cha Sheikhul Islamiyya Ibn Taymiyyah kinaitwa Salim al-Maslul Fi shatimi ar-rasul 14 ila 15, ukurasa wa 14 mpaka 15 kuna visa pale, hadithi ya Abdallah bin Jabir asema tulikuwa tumekaa pale Maka, idh yahkifu fil jabal, tukaisikia sauti majabalini mbaya kweli kweli, sauti ya mashairi. Na mashairi haya nimeyanukuu nayo nyumbani, ukitaka njoo uyachukue, lakini kaimba jini anaitwa Kaini Mis'ar, maneno mabaya ya kumtukana mtume na ugombanishi. Mbona mnamlea lea mtu mbaya huyu, anakuja kugombanisha watu huyu, maneno mabaya kabisa. Makuraishi wakayahifadhi, wakawa wanamuimba Mtume Muhammad matusi mabaya. Anaulizwa Mtume, uko vipi? Mtume alikuwa mnyonge, alichukia dharau, akasema hilo ni jini la Kiyahudi hilo linapinga eti ujumbe wangu. Wallahu mukhziyahu. Mtume kasema hivi, na hapa kwa Allah atamdhalilisha muda si mwingi. Kaini, unajiona mjanja? Jini la Kiyahudi, amesema wana makabila hawa. Asema baada makatha thalathatu ayyam, zilivyofita ukasikia sauti nyingine inatoka kule kule, lakini hii sauti nzuri inamsifu Mtume, inasema nahnu qatalna Kain Mis'ar bishatmi nabiyina alkirami. Hayo nimeandika. Kwa hiyo jini akileta shida, kwa sababu walillahi alhamdu, mimi nasomea majini, namuimbia tu mashairi ya majini waelevu. Jini mmoja anaitwa Samhaj. Samhaj anasema sisi tumemua Kaini Mis'ar bishatmi nabiyina alkiram, kwa kumtukana mtume wetu mpenzi mtukufu, tunampenda. Mtume akaulizwa, heje, kulikoni? Asema sasa sikilizeni, baada ya zile siku tatu mimi kutukanwa, alikuja kijana mmoja wa kijini anaitwa Samhaj, akani please, akaambia usipaniki mtume, si tunakupenda. Kaini Mis'ar ana panga lake, wallahi nakuahidi mimi shujaa kuliko yeye, nitamnyang'anya panga lake, nitamuua nalo lile panga na nitakuletea upanga huo utauona. Zile siku tatu bwana, wakatafutana majini. Kaini akaandamwa, bwana Samhaji akampiga mieleka, akamuua jini yule. Akaja kwa mtume, ambia ya Rasulullah, kabla sijaja nikaona niimbe huko huko. Jamaa akashaondoka akhera, roho yake inanuka katika mbingu. Malaika wasema, jifu man hadhihi, mzoga wa nani huu? Roho man hadhihi, roho mbaya ya nani hii? Ambia Kaini Mis'ar. Asema ij'aluhu fi sijin wama adraka ma sijin kitabun markum. Nafsu khabisa wa ruhu lkhabitha, roho mbaya hiyo ikawekwa kwenye chungu ikapelekwa motoni. Basi mtume akasema, akaja kuniambia habari hizi mimi, akasilimu mbele yangu. Yani alimtetea mtume hata hajasilimu. Akamwambia basi nikubadilishe jina, usiitwe Samhaj, uitwe jina la babangu mimi, khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujide wa khairul asma masnunan wa mashrua Abdullahi wa Abdurrahman. Majina supa itwa Abdallah. Asante kwa jina zuri ya Rasulullah. Sayyidina Ali akafurahi sana kisa hichi, akasema jazahu Allahu khair ahsana aljazaa wa jazana, Mungu amlipe kheri ndugu yetu. Semeni amina, msione wivu jamani, japo jini, Mungu amlipe kheri, sema amin. Wala usiogope kwamba si ndugu wa majini hasa. Majini ndugu zetu, walillahi alhamd, wale waloslimu na wana msaada hatari. Jini unaweza ukamkanyaga Kama ni mwema hakulipizi kisasi, anakupa udhur. Na jini mwema, majini wanaingia majumbani, mara nyingine anasikiliza Qur'an. Katika tabiina waliopita, mmoja alikuwa akisoma aya wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Akasikia sauti kwa kipembe, we baba we, wewe baba we. Hey, hey, kumbe jini hilo. Hiyo aya utairudia mara ngapi? Mpaka sasa hivi majini watatu washakufa kwa hofu ya Mungu. Badilisha aya bwana, hakuna aya nyingine. Ukisikia hivi, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, afu mwisho thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu amepewa ubora huo akashushwa chini ya walo chini. Miongoni mwa tafsiri tuchukue moja, chini ya walo chini ni mwanadamu na sharafa yake, hana sura mbaya kama ya jini, akatupwa motoni na jini akaenda peponi. Kuna watu jini ataenda peponi, binadamu anaenda kuchomwa. Hapa Allah asema huyu amedondoshwa chini ya walo chini kabisa, aibu. Mwisho Allah asema alaisa Allahu biahkamil hakimina. Hii aya ikisomwa sunna yake inatakiwa useme bala, hata kama imamu anaswalisha alaisa Allahu biahkamil hakimin, wewe unasema bala au ajal, kwamba Allah ametoa amri watu wasidhulumiane, watu wasiziniane, watu wasitetane. Alafu akatoa hilo ni katazo, akatoa amri watu wasali, watoe vyao, watoe mali zao, watoe nyakati zao kwa ajili ya Allah. Halafu afanaj'alul mujrimina kalmuslimina, tuwajalie watu waovu ni sawa na watu wema, kwamba ukifanya kheri hamna malipo, ukifanya shari hautolipizwa madhambi. Kuna faida gani kuumbwa uhai? Hapa tuna njaa, mwingine anakula mchana tu, alafu tukawe sawa mbele ya Mungu. Inawezekana hii? Kutakuwa kuna faida gani ya kuumbwa? Mi naogopa kumdhulumu mtu, mwenzangu anadhulumu tu, alafu tuwe sawa kwa Mungu. Kuna faida gani? Sasa Mungu si atasimamia haki? Aliotenda mazuri atampongeza, aliotenda mabaya atamchoma moto. Ni kweli si kweli? Sasa ikisomwa aya hii nitakiwa useme bala kabisa kabisa, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Tena useme tumetenda kazi kweli, malipo yapo. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha. Hapo pigia mstari, faman zuhziha. Alafu chukua aya nyingine, fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Pigia mstari. Hizi aya mbili zinakutosha, hizi aya mbili zinakutosha. Fa amma man khaffat mawazinuhu, yule aloishiwa na chenchi, ana kheri ndogo sana, mzani wake umefeli. Fa ummuhu hawiya, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa moto wa hawiya. Kwa nini awe mama yake ni hawiya? Ulivyokuwa kwenye mimba ya mama yako ulikuwa kama upo kwenye kibuyu. Sasa Mwenyezi Mungu atakuletea vazi la shaba kutoka moto wa Jahannam, utavikwa kwenye chuma kile kichomelewe juu na chini, alafu kile chuma kinabebwa kinawekwa katikati ya moto wa Jahannam. Yaani unaungua kwa mafuta yako, hata upige kelele hakuna anayekusikia. Sasa Allah anasema kwa hali hii, unaona mtu wa kwanza akapelekwa motoni, mtu wa pili, mtu wa tatu, na wewe umo safu hiyo hiyo.
Sasa hapo mara pengine umetoa sadaka, ndo anasema faman zuhziha, aloponea chupu chupu, yani kidogo tu atupwe, akaingizwa peponi, huyo amefanikiwa. Sasa Mtume anasema faqad khaba wa khasara man adraka ramadhana wa lam yughfaru lahu, ametoka patupu, amepata hasara. Yoyote ambaye atajiwa na hii Ramadhan ikaondoka, halafu asisamehewe madhambi yake. Tupo kwenye chumba cha mtihani, tupo kwenye chumba mtihani wa Ramadhani. Masomo yanaanza hivi. Somo la mwanzo, mtu ambaye anaisikilizia na kuifuatilia kwa umakini adhana ya magharibi ili aftari haraka, unakuta kwenye somo amepata A. Mtu ambaye anasubiria muda wa kula daku, unaona kwenye somo atapata A. Mtu ambaye anahesabu siku za saumu zinavyoenda haraka haraka anafurahia, hapa amepata A. Lakini mtu ambaye amesali tarawehe hapa kapata F, amesoma Qur'ani hapa amepata D, amefanya kheri na sadaka hapa kapata 0 kabisa. Lakini Ramadhani wengi wetu masomo ambayo tumeyapata, tumepata A, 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 futari, kula daku, hayo mambo mepesi mepesi. Mwalimu wa mtihani anatushauri hivi, mwalimu wa mtihani huu anatushauri hivi, muda bado upo, tujaribu kujisomea kwa bidii tupate A na hayo mengine. Mmenielewa sawa sawa? Haya, niambie, Qur'ani yako umesoma ngapi mpaka sasa? Tarawehe, manake mwanzo mwanzo tarawehe, hapa katikati tuna misi, tunamwacha Sheikh Abubakari peke yake. Sadaka, kheri gani umefanya? Utashangaa mwingine ndani ya Ramadhani na haswali. Utashangaa kuna watu wanatisha ndani ya Ramadhani anazini ndani ya Ramadhani. Unajua kuna nafsi tatu. Miongoni mwa nafsi kuna watu wana nafsu amaratum bisu, yani ni nafsi inaamrisha uovu mpaka ndani ya Ramadhani, mpaka ndani ya Ramadhani. Mimi nikuambie tu, ikiwa ndani ya Ramadhani hujapata hidaya, jitabirie mwenyewe ndugu yangu Muislamu. Shetani kashafungwa, maana ndo anatia uenda wazimu nafsi zetu. Kwa nini unafanya liwati ndani ya Ramadhani? Kwa nini unalewa ndani ya Ramadhani? Kwa nini unasengenya ndani ya Ramadhani? Mnaijua Ramadhani heshima yake. Ramadhanu yakfihi sharafan annahu rukunun min arkani lislam. Ramadhani ina utukufu mkubwa sana, kwa sababu hii ni nguzo, na kitu kinachoitwa nguzo ni min sha'airillah, ni katika alama kubwa za Allah. Ramadhani ni alama kubwa. Wa Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi alquran. Ramadhani hii ni fahari kubwa, na sisi tunaomba ya reti masiku yote yangekuwa Ramadhani. Msemaji mmoja anasema ahlal qubur, watu wa makaburini sasa hivi, lau angeambiwa tamannau, hivi sasa mkifufuka mtatamani nini? La tamannau yawman min ayami Ramadhan, wangesema tukinyanyuka si tutatamani siku moja katika siku za Ramadhan. Ramadhani ndio imeshuka Qur'an. Wa Ramadhanu yakfihi izzan anna alhasanati fihi tatadhaaf.
Ramadhani ni heshima kwa sababu kuna overtime ya kila kibarua utakachokifanya. Mwanachuoni mmoja Ibrahimu Nakhai anasema ukisali rakaa moja ndani ya Ramadhani, hesabia hizo ni rakaa 1000. Sajida moja ni kwa sijida 1000. Tasbihi moja ni tasbihi 1000, na sadaka ni sadaka 1000. Ukikompea Ramadhani na miezi mingine ni kama kumfananisha Yusufu na ndugu zake. Kama mnavyojua Yusufu kapendwa sana na babake, basi na Ramadhani Mwenyezi Mungu kaipenda kuliko miezi mingine yote. Alafu Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutukuza vitu shekheri. Angalia vitu vilivyotukuzwa Sheikh Abubakar. Faddala Allahu jabalan ala sairil jibal. Mwenyezi Mungu kuna mlima ameutukuza sana kuliko milima yote, mlima Uhudi. Alafu akatukuza maji moja kuliko maji yote, maji ya Zamzam. Si ndio hivyo? Wafadhala Allahu yawman ala sairil ayyam, na akaiheshimisha siku moja hiyo kuliko siku zote. Ala wa huwa yaumu Arafa, siku ya Arafa. Umeona bwana? Wafadhala Allahu baladan ala sairil bilad, na kuna mji mmoja huo akautukuza kuliko miji yote. Sio ukaniambia bombomu haujatukuzwa. Huu ni mji wa Maka. Wafadhala Allahu shahran ala saili shuhur, na Mungu akautukuza mwezi, na huu ni mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani umetukuzwa mara tano. Mara ya mwanzo wenyewe ni mtukufu. Sehemu ya pili, wafadhala Allahu lailan ala sairi layali, na kuna usiku mmoja Mungu kautukuza kuliko miusiku yote duniani. Ala wahiya Lailatul Qadr, ni usiku wa Lailatul Qadr. Yani usiku mmoja ni sawa na miaka 86, 83 na miezi 6, usiku mmoja tu. Huu wenyewe unazaliwa na Ramadhani. Na akafadhilisha Mungu kitabu kimoja juu ya vitabu vyote, ni Qur'an, yenyewe ipo ndani ya Ramadhani. Akatukuza malaika mmoja kuliko malaika wote, na huyu naye ni Jibril. Mwezi wa Ramadhani anashuka, tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha, tena haji peke yake, na malaika tele. Mwenyezi Mungu akamfadhilisha kiumbe ala sairil bashar, kiumbe mmoja juu ya viumbe wote. Ala wa huwa sayyidina wa huwa Muhammadun sayyidil bashar, yeye mwenyewe ndo mwenye Ramadhani yake. Huu si mwezi wa kufikiria jana tulikula miogo, leo sina cha kufuturu. Ahris fi Ramadhani ala fi'li alkhairati, ndani ya Ramadhani kuwa na pupa ya kufanya mazuri. At'im jai'an, pigia mstari hapo, at'im jai'an, mlishe mwenye njaa. E bwana tena nasema hivi, kupitia nukta hii, japo niliipanga Ijumaa nitafuturisha, tusemeni inshallah, japo si watu wote siwawezi. Shabakari hakosi ndani yake katika msafara huo. At'im jai'an, mlishe mwenye njaa. Mnataka kufungua maisha mabwana? Siri ya kufungua maisha, fanya mambo mawili ndani ya Ramadhani. Jambo la mwanzo tu, mtu yoyote mwenye tabia ya kuwalisha watu, huyu ametoka. Mitume si wengi. Limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kwa nini Mwenyezi Mungu amfanye Nabii Ibrahim kipenzi? Yani ilisali mtume anamuuliza Jibril, angalia jibu la Jibril mwalimu wake.
Akasema liit'amihi ta'am, chanzo cha kufanywa kipenzi cha Allah kwa sababu ya kulisha chakula ndani ya Ramadhani. Baba, jitahidi ndugu yangu, hakikisha usifeli, mfuturishe mamako na babako, kaa nao katika maida iftar. Yani kama siku za Ramadhani hukufuturu na wazazi wako wawili, ala umefeli vibaya sana ndugu yangu. Jamani, umekosa kheri kubwa, kwa sababu mama na baba, hii ni janna yako. Mke usimsahau, kwa sababu ni masuhulia yako na watoto. Lazima mama na baba yako wasogee kwenye futari. Yani katika watu wa kualisha duniani kipindi hiki ufungukiwe wa mwanzo baba na mama. Hawa waanze mwanzo. Futari nzuri nzuri na mkeo chumbani, huna hata habari ya kula na wazee. Lakmun tadfa'u naqmatun, tonge moja utakaolomlisha mama linazuia nakama ya Allah, hasa katika kipindi hiki linavuta yuhbas tajribu rizqa, linafungua maisha yako. Tena mlishe mamako na babako hata kama wamekufa, hata kama wamekufa walishe. Sallu ala alhabibi. Tawali, lazima wale, lazima wale. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa marhumu hawa wanakuja mpaka usawa wa madirisha ya nyumba zetu, wanakuja mpaka milangoni mwetu. Nisfi Shaabani wanakuja, miezi ya kheri, roho zao zafika hapo. Tena inakuambia we fulani, wewe tumekuzaa sisi, sasa hivi sisi hatuna chakula zaidi ya dua. We Ramadhani nzima inaisha, yani katika dua zako hata kuwakumbuka wazee ili huna fadhila wewe. Qissatun walidain qissatun taktubuha ant watarwiha auladak. Maisha ya wazazi wawili unavyoishi nao wewe, hii ni historia unaandika mwenyewe, watakuja kusoma watoto wako. Inna fi'la raddu fi'l, yani kama wazee huwakumbuki, ukifa ukumbukwi. Hakuna hata mtoto mmoja atapata taufiki ya kuombea dua, wallahi ya kuombea, na unachomwa huko. Min abarra albir, anasema Mtume katika wema, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. As-salatu lahuma ayi dua. Katika mambo makubwa mazuri ni kuatilia wazazi dua, kuwasalia, kuwaombea dua na kuwatasadakia. Mmoja asema inna ummiya iftutilat afa utasaddaqa anha, Mtume mama kafa nimtolee sadaka. Tasaddaqa anha, mtolee sadaka. Unauliza kashakuja hapo hujamuona. Kisha katika hadithi hii wakalia wengi wakati inasimuliwa, ambia hawa ni ndugu zenu, hamuwaoni wanavyolalamika. Kila akitaka kushikika kukushika ushikiki, wewe unaenda chooni unatoka, ambia hata hukumbuki. Anaambiwa bwana huyo hakufikiri, twende ukale viboko vyako bwana. Angekupigia hata kul wallahu mbili tatu angalau, twende ukaadhibiwe, mimi naenda kuteswa, nimekuzaa miezi. Huna fadhila. Mnajua fadhila ya wazazi. Baba na mama walikuwa wamekaa hiwar. Baba anamwambia mke wake, tumepata kitoto hiki kinatambaa. Ufikiri huyu mtoto akikuwa mkubwa huyu inatakiwa ihsani kubwa amrudishie nani? Mama akasema mimi. Baba akasema la, mimi, kwa sababu huyu mtoto wangu nimembeba mgongoni. Falyanzur linsanu mimma khuliq, khuliqa mimma in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib. Nimembeba mgongoni, alafu siku nilotaka nikaja kwenu nikatoa mahari, usiku nikafunga milango, nikamzaa mtoto wangu. Nilivyomzaa nikamweka katika uterus yako taraib, nikakwambia nihifadhie Mpaka miezi 9 nipe. Kwa hiyo mimi ndo baba na haki ya mtoto huyu. Mama akalia akasema, wewe wakati umembeba mtoto huyu umembeba kwa uwepesi, na siku unamzalisha kumzaa kumleta kwangu, ulimzaa katika kustareheka, ulikuwa unafanya starehe zako ndo unazaa. Ama mimi kumbeba, hata Allah akasema wahnan ala wahnin, nimembeba kwa uzito na kwa tabu na kwa shida nzito. Wa wada'tuhu kurha, na siku ya kumzaa nusu nife. Thumma sabila yassara thumma amatahu fa akbara thumma idha shaa anshara. Nikamzaa kwa shida mimi mpaka huruma yangu Mwenyezi Mungu akanifutia madhambi. Wafisaluhu fi amain, nikamnyonyesha miezi miwili miaka miwili mpaka napata kizunguzungu. Yule baba akalia, akamkumbuka mama yake, akamwambia, ndo maana Mtume kasema wewe una haki mara tatu, wewe umepata brown, fedha na shaba, mimi nimepata kama mfuko wa matunda kama zawadi. Kisha yule mama akaongeza akasema, siku moja kuna mchungaji mmoja anachunga mbuzi na kondoo, akaingia porini, akaona huruma, akakuta mbwa mwitu kaliwa na simba, amezaa kitoto cha siku moja. Kweli mbwa mwitu ni wakorofi, lakini hichi kitoto hata ungekuwa wewe unasikia huruma ujue. Inna Allaha kataba alhasanati ala kulli shay'in thumma bayyana dhalik, Mungu kaandika mambo mazuri juu ya kila kitu. Kuna bwana mmoja, kisa cha kweli, ana mamake Muhimbili, anaumwa hoi taabani, ana kensa. Huyu bwana ikanyesha mvua kama hivi, akapita pahala akaona watoto wa paka na mama yao wamenyeshewa, wanatetemeka. Ihsan. Akaona asipite, akawachukua wale watoto wa paka na yule paka akaenda kuwawashia moto, akawaingiza ndani kwake, wanatetemeka mvua ya mawe, anaona wanapoteza maisha, paka hana pa kwenda na watoto, akawaokota. Jana akaambiwa hali ya mamake ni mbaya sana. Kesho anaenda hospitalini, anamuona mamake mzima. Tena yale majibu ya kensa, mamake anasema kumbe haikuwa kensa, ni majibu ya mtu mwingine, mimi sina kensa, ilikuwa ni malaria tu. Lakini mama, mbona hali yako ilikuwa mbaya, tumepima hospitali zote una kensa. Ambia mwanangu, usiku nililala usingizi mzito, nikaota ndoto paka wamekuja wananiombea dua, ambia utapona. Angalia ihsani, al-ihsan la yabla, wameniombea dua paka. Akakumbuka kisa kile, al-ihsan la yabla, wema hauozi na wema hautupwi. Mpaka Mtume la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, katika wema usizau hata kitu kidogo, usidharau, usidharau. Basi mchungaji huyu akakichukua kile kitoto cha mbwa mwitu akasema, wallahi hichi nakilea, kwa sababu kikiacha kinakufa sasa hivi. Siku moja mimi niliona picha moja ililiza sana, Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Ndugu yangu, ukiwa na roho ya huruma, wallahi Allah atakuhurumia. Tena Mtume asema hadhihi rahmatun min indillah, kuwa na huruma ni rehema ya Mungu, anampa mtu, anampa anayemtaka. Kwa hiyo ukiona unaumia umia, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niliona kima yule Kird ameng'atwa na simba, kauawa na simba. Sasa amebebwa na simba, kesha akufa, anachuruzika damu, ana kitoto kichanga kimemshika mama yake tumboni, hata hakijui kama mama kesha kufa, anapelekwa tu. Nilisikia huruma kweli kweli.
Nikasema alonirushia picha hii kwa nini kanirushia? Hii iliniliza japo ni kirdi. Picha nyingine iloniliza, nilimuona mfanyakazi mmoja ameshika kitoto kichanga, amekishika miguu juu kichwa chini, amako hatontukana tena, ba anamkanyaga, anamfanyia vitendo vya kikatili. Sikuweza kustahamili, niliumia. Rahma. Sasa huyo akakichukua kitoto hiki akaenda nacho nyumbani. Alipoenda nacho nyumbani akakikabidhi kwa mbuzi wake. Mbuzi ananyonyesha, akasema we mbuzi, mnyonyeshe na huyu kwa hisani yako. Mbuzi akatii, akimnyonyesha mwanae mbuzi, anamnyonyesha na mbwa mwitu. Kikaa kinanyonya, mbwa naye ananyonya, kikakua bwana. Mchungaji anasema usisahau hisani ya mamako, kakukuza huyu, kakupa maziwa huyu, usisahau hisani yake. Akanywa maziwa mpaka likawa kubwa jibwa mwitu. Mchungaji akasafiri, akaambia natoka kidogo, umheshimu mamako, usije ukamla mamako. Wewe hukuwa chochote, hukuwa na ujabari huo, na ungepotea, mimi sina maziwa ya kukupa. Huyu ndo murabik, mlezi huyu, kakulea mikononi mwake, umemnyonya, anakula majani mengi ili upate maziwa, usije ukaja kumla. Anarudi safari yake, anamtafuta mbuzi, hamuoni. Anamuona mbwa mwitu amejaa damu, akaambia kalti ummuk, sije ukaniambia bwana umemla mamako. Ambia tokea lini mbwa mwitu akawa na mama mbuzi? Nimekula kitoweo safi kabisa, tena nimemla kikatili, kalia usiku mzima. Kaambia we lia leo na kuonesha adabu. Hii ni riski munyashi, nimekula mimi. Mama yule anamsimulia mume wake, akasema kuna watoto ni zaidi ya mbwa mwitu, tumewalea kwa shida, wanatutafuna. Kweli mimi nimekuzaa wewe, nimekuzaa wewe, uchungu wa mtoto unavyoujua, uchungu wa mzazi. Leo unaniachaje mimi naadhibiwa kaburini? Una kheri gani wewe? Ungetambua thamani yangu, isingepita siku bila mimi kuntilia dua, bila mimi kunitolea sadaka. Na wewe unaweza. Una fikra ya mambo mengine kuridhisha wasokuwa wako. Mke wangu atavaa nini Idi hii? Jirani yangu, rafiki yangu, nitaka nimnunulie kitu fulani, masela wangu, wazazi tushafukia huku. We ni zaidi ya yule mbwa mwitu, unamla mama yako. Ramadhani inaisha, umeshawatilia dua, kushawakumbuka wazee. Wallahi, kama yalivyosemwa maneno, kama hivi sasa wamekuja anashuhudia, basi kuna mmoja roho yake nasema, unasikia huyo shehe anavyosema wewe? Na wewe ukitoka hapa ushayaacha, unaenda na 50 zako, na wewe safari ni huko huko, utakuja kuona kizaazaa, hautoamini. Ramadhani hii dua yako ina nguvu sana. Unaweza ukafanya dua moja usiku mmoja ukamhamisha mzazi wako sehemu moja mpaka sehemu nyingine, akakushukuru shukurani ambayo utakutana nayo kwa Mola wako. Mtume anasema idha mata ibnu adama, akifa mwanadamu inqata amaluhu, akaunti ishafungwa, haingizi chochote cha kumsaidia. Mambo matatu tu, miongoni mwayo mtoto ulomzaa akikuombea dua huyu umefanikiwa. Kwa hiyo kuzaa ni dili, lakini watoto wanaojifahamu. Ramadhani tukithirishe khair, at'im jai'a, ndani ya Ramadhani mlishe mwenye njaa, irham dhaifan, mhurumie mnyonge, Aghith malhufan, mpe amani mwenye hofu, msaidie. Said muhtajan, msaidie anayehitaji. Ukimwona mtu ni muhitaji usimwache. Ud maridan, tembelea wagonjwa, ziara, hata kama hawakuhusu. Shayyi janazatan, tembelea jeneza. Uks arian, mvalishe alokuwa uchi. Ukful yatiman, mlee yatima. Amsik au amsih, imsah ala rasul yatim, nenda kafutefute kichwa cha yatima kile. Waslih baina mutakhasimain, kawapatanishe watu waliogombana hata kama hawakuhusu. Usipate usingizi nyumba ya jirani yako, mtu anapigana na mkewe, gonga jamani ye, jamani ye, mimi mzee Abakar jamani, sivyo hivyo jamani. Sio sitaki kwenda kuyazoa. Nenda kayazoe, nenda kapewe lawama kwa ajili ya Allah. Sulhu, as-sulhu khair, almusamaha karim, watu wasameheane. Usiwaone watu wanapigana tu, watoto hao wavuta bange, shauri zao, wacha wauane. Hapana. Wazee wetu wa zamani wakikuta watoto wanapigana, si wake, anaokota bakora, anawatia bakora, mnapigana nini? Lakini wazee baadhi wa siku hizi akikuta watu wanapigana wanafurahia ugomvi, hebu wacha wapigane tuone, wacha wacha, wameshiba, wacha, hebu waache kidogo. As-sulhu khair. Ustur musliman, wastiri Waislam. Khaddam lilmu'minin walilmuslimin, kuwa khadimu wa Waislamu, tetea mambo ya Waislamu. Akrim dhaifan, kirimu wageni wako kipindi hichi, kirimu wageni wako. Sil man qata'aka, mpe alokunyima, muunge alokukata, mtende kheri alokutenda mabaya. Ridhika na hali yako. Kuna baadhi ya watu unaona wamepewa, kumbe wamenyimwa, na kuna baadhi ya watu unaona wamenyimwa, kumbe wamepewa. Kuna watu wamepewa mali, wanyimwe pepo, waende motoni. Wewe ukiona unawahusudu, huridhiki na hali yako, unadhukuru maisha ya watu, anatembelea gari, ana nyumba nzuri, angalia suti anazozipiga, wanakula mara 20 kwa siku, abalisha wanawake, wallahi kapewa Mungu wao, huyo kanyimwa huyo. Na kuna watu unawaona wamenyimwa, hana kazi, muda wote anarembea takwa tu, haimkosi hata sala, aache kuswali ana cha kukifanya. Huyo ndo kapewa, hajanyimwa huyo. Huyo ndo kapewa, hajanyimwa, anafaa kuhusudiwa huyu. Kitu chengine, fi Ramadhan amsik alaika lisanaka, zuia ulimi wako ndani ya Ramadhani, utawakaf. Man lam yada qawlu zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharaba. Ulimi una dhambi tano, nazitaja. Dhambi ya mwanzo, uongo. Kuna watu wanadanganya mpaka Ramadhani. Hadithi hii aliyoipokea Sayyidina Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu, yule mtu ambaye hajazuia ulimi wake na mambo ya uongo, haoni haja yeye kwa chakula na kunywa. Kwa hiyo dhambi ya mwanzo alkidhbu, kusema uongo. Hii ni dhambi ya ulimi. Dhambi ya pili ya ulimi alghiba, kusengenya. Na hichi ni kitu kikubwa. Kusengenya, kumtaja mtu kwa habari akisikia hapendi, kusengenya. Na watu husengenya mpaka misikitini.
Dhambi nyingine ya tatu ya uongo, alghamus bil yamini, viapo vya uongo. Wallahi nakuambia, ili kumtia mtu chwaka tu. Mimi nakuambia hii simu mpya, kumbe bovu simu lenyewe. Kula yamini za uongo mtu afungwe. Na hivi hivi unamtolea ushahidi, nimemuona mimi, nakwambia nimemshuhudia kabisa, huyu anauza madawa ya kulevya huyu. Muislamu mwenzio anapelekwa. Hizi zote ni dhambi za ulimi hizi. Dhambi nyingine ya ulimi, annamima au annamama, fitna au mbea. Wanasema mbea ni mkweli. Mbea ni mkweli, ila amefanya kazi hajatumwa au kapeleka taarifa mapema, angesubiri ziende kwanza. Huyu mbea. Na dhambi zote za mwanadamu nyingi ni hapo ulimini. Ulimi una madhara 80. Wanasema ulimi ni kinyama kidogo, lakini kinavunja moyo. Ulimi ni laini, hauna mfupa, lakini unavunja ndoa. Watu wengi wamekufa kwa panga na bunduki, lakini waliokufa kwa ndimi ni wengi. Waliokufa kwa ndimi ni wengi. Hata ndoa zetu zinajengwa na ulimi na zinavunjwa na ulimi. Zuia ulimi, zuia ulimi. Si kila ukweli unatakiwa usemwe bwana. Unajua maisha ni siri za watu. Maisha haya yanaenda kwa sababu ya siri. Hapa tungejuana siri, hapa tungejuana siri zetu, kuna watu wasingekaa hapa. Mnajuaje Ramadhani nzima kama tumekaa na mwanga hapa? Kama yuko mwanga ingekuwa watu wote kila ukiongea jamaa kaangalia wapi? Au kama kuna kibaka yeye kazi yake kuiba nini kanda mbili. Au kuna mwingine yeye hafungi kobe wa mchana, lakini akija hapa amenuna ile aftari hapo jioni. Lakini tunaheshimiana, tunapendana kwa sababu ya nini? Siri. Hata Mwenyezi Mungu huu ulimwengu anaupeleka na siri nyingi. Kuna siri hata malaika hawazijui. Nani anajua kiama lini? Nani anajua atafia wapi? Hiyo siri Mungu angeitoa kwamba wewe bwana ukikatiza bombomu wafa, ufikiri ungeenda bombomu wewe? Kila ukembe bwana twende bomu, wewe kule nataimiwa na Israeli kule sikanyagi maisha. Hata ningekuwa mimi singekuja. Wewe nikija hapa naondoka. Naambia wewe utafia pale pale kwenye kibla cha mzee Abubakari pale. Utasikia Sheikh Abubakari hapo mimi nisahau hapo. Tafuta mwalimu mwingine. Lakini Mungu alivyokuwa bingwa kaweka siri. Yaani pale ambapo ndo unaenda kufa tena unaenda spidi. Bwana ngoja, bwana mnanichelewesha mimi, kumbe aenda kufa huyo. Baadaye story tu alikuwa anapupa, kumbe anakimbilia siku zake za mwisho. Siri ndo maisha. Wewe ufikiri ungejua siri zote za mkeo, ufikiri ungemuoa, hata usingeishi naye. Na wewe angekuwa anajua yako. Wewe mwenyewe kuna mambo mke wako akiyajua anadai talaka muda huo huo. Jamaa ndivyo sivyo? Sasa mambo mengine kama hujajua kausha tu, nyamaza, usipekue pekue sana. Siri hiyo. Wewe mke wako ufikiri angekujua angekaa. Lakini unaona kabisa ndani ya Ramadhani unamwambia yule kidumu wako, ni huu mwezi wa haki tu, lakini kwa tarawih nitakupitia angalau ni kuchumchum, msaliti mkubwa, kwa sababu hajui, naye anaenda kukupokea kwa mikono miwili, jamani mme wangu, jamani. Wewe mwenyewe unajua da shamsaliti huyu. Na hata wewe ungemjua mke wako A to Z usingeishi naye, ungewaka, kumbe mimi naenda msikitini huku kuna mambo mengine yanaendelea. Sasa Allah akafanya maisha yaendelee siri. Yote hii ni ulimi. Kwa hiyo mtu ambaye hachungi ulimi wake, hatawakaf kuchunga siri zake na siri za wengine, huyo hafai ndani ya nyumba yake, hata nje ya nyumba hafai. Una siri bwana.
Kuna watu wameshajikashifu. Wewe usinione hivi Sheikh, niko na mshipa kama kichwa cha mbuzi, astaghfirullah alazim. Kakuuliza nani? Siku mbili tatu unafanyia maskhara, unashusha heshima yangu we. Uliambiwa useme. Na kuna watu wengine wamepokonywa wake kwa sababu hawana siri. Kwa sababu binadamu wanatafuta mambo mazuri hawayajui yalipo kwa sababu ni siri. Unamkuta mtu asema, ah, shekhe, mke wangu kama Mchina alivyo rangi yake, hakuna anayejua kucheka vizuri kama yeye. Watu, ala, kumbe huyu anafaidi huyu. Huyo mke yuko wapi? Siku mbili tatu unalia, nimesalitiwa rafiki yangu alikuwa juu. Umesema kama huamini maisha ni siri, hebu tuelezwe siri. Hela za msikiti zikichangwa zinakaa wapi? Watu wote waambiwe kibubu kinawekwa pale, uone kesho kama utakikuta hicho. Mambo mazuri yanafichwa.
Inshallah.
Inshallah tukome hapa kwa sababu sisi tunaenda Buguruni, tunaenda mbali ili tukale chakula.
Inshallah.
Hiki si chakula, hichi kinaitwa chakula. Wakati wa kufutari si mchezo, Sheikh Abubakar.
Mashaallah.
Wakati wa futari achana nao bwana. Allah Mtume kaahidi una furaha ule wakati. Wale wako uswali usome sura zako ndefu.
Sana.
Alikuwepo imamu alikuja magharibi hiyo, kasalisha watu bismillahir wala dhalin, akafungua bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dhalika, anaenda tu mpaka anasoma juzuu ya pili, watu wamenuna,
Mashaallah.
watu wanaona tarawehe inakaribia. Ya akhi, mambo gani haya, hatujafuturu.
Allah.
Mmoja anaongea kule juu, baba utaua watu, utaua, utaua. Alipotoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, watu wamenuna. Akasimama akaambia Waislamu, kumradhi, kumradhi, hujui kama hii Ramadhani au? Hebu msikilizeni, msikilizeni huyu mzee kwanza. Ambia samanini jamani, turudieni swala ya magharibi, kumbe nimekuswalisheni sijatia udhu. Kijana mmoja asema, we mzee uko sawa? Akasogea akamnasa kibao, wa! Kaja kukamatwa na polisi, kapelekwa kwa kadhi. Wewe unampiga imamu, unajua heshima yake wewe? Hebu tuambie umempigia nini imamu? Asema katuswalisha swala refu kweli kweli wakati wa kufuturu, alafu alivyomaliza kutoa salamu akasema turudie swala, alikuwa hana udhu. Yule kadhi asema hata mimi ningekuwepo ningemnasa kibao. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.